Maelekezo ya Mheshimiwa Rais ni kuhakikisha tunaendelea kufanya kazi usiku na mchana kuhakikisha usalama wa Tanzania pamoja na mali zao zinazidi kuwa salama. Naomba nitumie nafasi hii nimhakikishie Mheshimiwa Rais wetu, Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi na vyombo ambavyo viko chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi tafanya kazi usiku na mchana kwa kushirikiana na vyombo vingine kuhakikisha eneo la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania linakuwa salama sana. Mheshimiwa Rais, tunaona jitihada kubwa ambazo anaendelea kuzifanya kuhakikisha vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vinapata vifaa vya kisasa kwa ajili ya kukabiliana na matishio ya aina yoyote ambayo yanaweza yakajitokeza ya kuathiri usalama wa Tanzania pamoja na mali zao. Imeelezwa hapa changamoto ambayo ilijitokeza, na mimi nimefika kwanza kuwapa pole wazazi wa watoto wetu wawili ambao walipata changamoto ya tukio baya na la kusikitisha la kutekwa na wahuni ambao mpaka ninavyozungumza hapa, kwa kazi nzuri ya jeshi la polisi katika kukabiliana na uhalifu na tendo la kikatili ambacho walikifanya na katika kuhakikisha watoto wetu ambao walikuwa wametekwa wanaokolewa wakiwa hai. Sasa katika jitihada hizo ambazo RPC Mtafungwa alishaeleza katika kujaribu kukabiliana na matishio hayo, bahati mbaya wale wahalifu ambao walikuwa wameweka maisha ya watoto wetu hatarini, katika kukabiliana nao, bahati mbaya majeraha yale yakasababisha wale wahalifu kupoteza maisha. Na katika hili mimi nitoe wito kwa Watanzania wenzangu, tusiingie kwenye kujaribu vyombo vyetu vya ulinzi na usalama kuona namna ambavyo wanaweledi katika kutimiza wajibu wao. Tukiingia katika majaribio, yatakayotupata ni kama hiki ambacho kimewapata wale wahalifu ambao wamefanya jambo la kikatili na kuteka watoto wetu, wakawazuia katika nyumba fulani, wakiomba hela nyingi ziweze kutolewa kwao ili waweze kuachia watoto wetu. Mimi wito wangu kwa yeyote yule ambaye anadhani anaweza akajaribu vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, wito wangu usijaribu. Wanasema sumu haifanyi nini? Haionjwi. Sasa kilichowapata hawa wawili, wale wengine ambao wanadhani wanaweza wakajaribu utayari wa vyombo vyetu, wito wangu kwao ni kwamba wasisubutu. Vyombo vyetu vya ulinzi na usalama havitakuwa na muhali na mtu yeyote ambaye atajaribu kuhatarisha maisha ya Watanzania kwa tamaa binafsi. Maana hawa wahalifu wao kazi yao ilikuwa ni kupiga simu, msipoleta kiasi hiki watoto hawa wanapoteza maisha yao. Nitumie nafasi hii kwanza kuwapa pole sana wazazi wa watoto hawa, ndugu, marafiki na sisi wazazi wote na walezi, kwa sababu kitendo hiki mzazi yeyote na mlezi yeyote kwa kweli unapokisikia au kukitizama kinasononesha sana, lakini naomba nimshukuru Mwenyezi Mungu, hivi ninavyozungumza watoto wetu wako salama na wanaendelea na maisha yao. Kwa naomba niwape pole sana wazazi wa watoto hawa, niwape pole kurugenzi na shule. Najua watoto ni sehemu ya jamii hii, na upande wa serikali tutaendelea kufanya kile inavyowezekana kuhakikisha saikolojia ya watoto wale tunairudisha katika hali ambayo walikuwa nayo kabla hawajaingia kwenye hii changamoto. Nikupongeze sana Mkuu wa Jeshi la Polisi mkoa wa Mwanza RPC Mtafungwa na timu yako kwa kazi nzuri ambayo mlifanya kuhakikisha watoto wetu tunawapata wakiwa wazima, wakiwa salama. Hongera sana RPC. Hongereni sana Jeshi la Polisi ambalo chini ya RPC Mtafungwa mmeweza kufanya jambo hili ambalo kwa kweli tuendelee kuwathibitishia wana Mwanza na Watanzania, jeshi letu la polisi pamoja kwa kushirikiana na vyombo vingine vya usalama wataendelea kuwa timamu, wataendelea kushirikiana na kuendelea kushirikiana na raia wema katika kupata taarifa za kiintelijensia kuendelea kukabiliana na uhalifu hapa nchini. Mkurugenzi wa shule, management na walimu, naomba niwape pole na changamoto, lakini pia tuwashukuru kwa ushirikiano ambao umeupa jeshi la polisi kuweza kufanikisha zoezi hili la uokoaji wa watoto wetu. Niwaombe sana management za shule, niwaombe sana walimu wetu na uongozi wa shule zote binafsi na za umma, swala la ulinzi na uangalizi wa watoto wetu iwe ni jukumu letu, na niwaombe sana tulifanye kwa ukamilifu mkubwa sana na kwa uangalifu mkubwa. Swala la usalama wa mtoto lisibakie kwa ajili ya jeshi la polisi na vyombo peke yake. Mtoto anapokuwa ametoka mikono mwa wazazi na walezi, tunapowakabidhi watoto wetu, kuanzia anapotoka nyumbani anaingia kwenye chombo cha usafiri kuja shule, niwaombe sana wakuu wa shule binafsi na za umma, tutumie teknolojia iweze kutusaidia katika kuhakikisha watoto wetu wanakuwa salama wanapotoka mikono ya mzazi na ama mlezi toka nyumbani kuja shuleni. Sasa hivi teknolojia inatuwezesha ufungaji wa kamera kwenye vyombo vya usafiri. Niombe sana Model School jambo hili mlifanye, lakini niombe shule zote na binafsi na za umma kwenye vyombo vya usafiri tutumie teknolojia itusaidie kuimarisha ulinzi na uangalizi wa watoto wetu. Swala la ufungaji wa kamera kwenye vyombo vya usafiri, kwenye school buses, niombe sana jeshi letu la polisi tushirikiane na shule binafsi na za umma katika kuimarisha uangalizi na usalama wa watoto kwa kuhakikisha jambo hili linazingatiwa. Na niwaombe wazazi na walezi wenzangu, tunapopeleka watoto kwenye shule hizi, jambo hili tulisisitize. Aina ya chombo cha usafiri ulichonacho kwenye shule yako kikoje? Kwanza usalama wa chombo chenyewe, yale mabasi mikweche ambayo ni mabovu, spana mkononi, yanahatarisha usalama wa watoto wetu. Sisi wazazi na walezi ambao tunapeleka watoto kwenye hizo shule tuna nafasi ya kushinikiza hili liweze kufanyika, kwa sababu sisi ndo tunalipa ada. Tusiache jeshi la polisi peke yake. School bus zinapita kwenye barabara, tunasema hilo ni la jeshi la polisi. Hapana, mzazi ama mlezi unapoenda kwenye shule kabidhi mtoto, ni waombe tuwatake wenye shule watuthibitishie aina ya chombo cha usafiri ambacho watoto wetu wanapanda. Je, ni salama kiasi gani? Yale mabasi mikweche, basi kupitia wazazi na walezi wenzangu, pamoja na jitihada ambazo jeshi la polisi linaendelea nalo la kukagua school buses, basi wazazi wenzangu na walezi wenzangu kote nchini ambako mnanisikia, tuwe sehemu ya kushirikiana na jeshi la polisi kuhakikisha aina ya usafiri wa watoto wetu unakuwa ni usafiri ambao ni salama kwa watoto wetu. Lakini sasa kwa changamoto ambazo zinajitokeza za kiusalama na uangalizi, ndio maana nikaona nitoe wito, hata mtoto anapoingia kwenye school bus, basi tumia teknolojia kwa kuweka kamera kuhakikisha dereva anaendesha lile basi, kama ni matron au patron ambaye anasindikizana na dereva, basi tuhakikishe na wao wanapokuwa na watoto wetu, uangalizi wao kwenye basi kutoka nyumbani kuja shuleni, wanakuwa na weledi na wanafanya kazi hiyo kama walezi na wazazi, maana jukumu la watoto wetu Si wazazi peke yao na walezi ambao wako nyumbani, lakini walimu na wale wote ambao mnashiriki katika malezi ya watoto wanapokuwa shule, na nyinyi ni wazazi na ni walezi. Niwaombe sana, wengi mnafanya kazi nzuri, niwatie moyo, lakini tuendelee kushirikiana kuhakikisha kila mmoja anatimiza jukumu hili, na teknolojia inaweza ikatusaidia katika kuhakikisha swala la usalama na uangalizi linatekelezwa kwa weledi mkubwa. Lakini jambo lingine, kampuni za ulinzi ambazo tunaziajiri kusimamia usalama wa watoto wetu, tusibanie bajeti ya kutafuta kampuni ya ulinzi ambayo ina weledi wa kumwangalia mtoto. Kampuni imejiestablish, haina uwezo, haina weledi, basi jamii kubwa ya shule kama hii unawapa jukumu la kuangalia watoto, kumbe na wenyewe ni kampuni hoi, haina weledi. Na katika hili ni muombe IGP kwenye hizi kampuni za ulinzi, kwa utaratibu ambao upo na kwa namna ambayo tutaona inafaa, tuangalie namna ambavyo tutakuwa tuna utaratibu wa kuzi audit hizi kampuni za ulinzi kuhakikisha muda wote wanatimiza wajibu wao katika weledi.